Tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, ASHURA KIUNO.
Yaani huyu mzee mimi nilijua tu toka alivyokuja mchana na kuja kisha.
Na wewe yakuhusu, yanakuhusu au?
Una bahati wewe. Mimi ndo mwenye Mnole. Mkulanga mzima ananijua. Nitakula lua lua umlek. Wewe shetani mkubwa fezuli wewe.
Kwa udogo leo kalala nje. Wewe Tifa! Tifa!
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, ASHURA KIUNO.
Eti shemeji yako kalala hapa nje. Hivi huyu mjomba atatoka anatuchukuliaje? Yaani mdogo wangu nyumba ya kwetu, mali yetu sisi, alafu analala nje. Imekaakaje?
We kilaza. Yaani wewe hapo wewe kilaza. Yaani jana mimi ninakushangaa. Unamkuta mdogo wako anapigwa mule ndani na anko. Unamwangalia tu. Mwisho wa siku mtoto watu mpaka toka nje. Wewe kimbilia ndani chumbani kwetu. Yaani ingekuwa sisi kwenye familia yetu. Yaani hata ule mmoja tu akitoka chozi, familia nzima tunajikusanya tuenda kumpiga vizuri tu. Nakushangaa sana. Muona alivyolala vile kama yatima.
Atakunifundisha na mimi napigana pigana niwe kwa familia yenu. Wow. Kama umeshindwa kunishauri, kaniletee sigara ngoja naongea naye mwenyewe. Oya, dogo. Dogo.
Na ana bahati ya kupiga, yaani angenigusa mimi huyu anko huyu. Yaani subutu hata siku moja kunigusa uone nitachokufanya. Yaani wewe tumempiga huyo, ungenipiga mimi ungeona uone.
We binti, mimi nakusikia tu. Toka siku nimekuona boboja boboja. Kibonge mayele we. Mimi ndo mzee Mnole kutoka Mkuranga. Saidi Kopo anifahamu. Hujanijua vizuri? Nitakuja kukuchafua chafua.
Eti kibonge mayele. Kibonge mayele, ungejaribu kunigusa hata unyayo, yaani unyayo wangu ungejaribu kunigusa afu ungeona nitachokufanya. Jaribu kunigusa hata kidogo. Wewe unajua familia yangu vizuri wewe? Hey, huu mziki mwingine baba, yaani hii ngozi hata ukichubua hata kidogo, au madhara yake utayapata. Hey, utaweza mtaa mzima.
Ushapandisha mashetani, subiri sasa nikuonyeshe.
Kwa mimi nakuogopa? Njoo baba, yaani nakusubiri kwa hamu, njoo niguse uone. Hey, mume wangu leo tunachimbika. Huyu mzee namtoa toka muda.
Kwa nini bwana atakuzozoa ugomvi hapa na wewe? Wewe mzee, hebu ngoja kwanza. Wewe mzee nini bwana? Hebu wewe mzee, hebu tulia basi. Akai. Hebu wewe mzee.
Kalie mbele huko. Pumbavu zako wewe.
Wewe mzee naye vipi mbona piga piga watoto wake kama hivyo huoni aibu?
Shabash! Yule ni mtoto mdogo sana yule. Hawezi miaka nipanda kichwani. Anaboboja boboja tu mimi namwangalia. Ananizalilisha. Kenge maji wewe. Lazima nimpe makofi tu. Makofi tu. Pumbavu zenu.
Sasa wanaume wangu hapo nazilika vipi? Familia mwaka anataka kunishinda. Sasa unazikaenda kulilia wapi? Latifa. Tukaenda wapi? Ngoja nichukue sigara.
Started from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa wapi?
Wewe Njiti, bi mkubwa kaamka au hajaamka?
Bado hajaamka.
Ah, sasa analalaje mpaka saa hizi? Bi mkubwa. Mama. Ah, sasa mbona unalala mpaka saa hizi mamangu? Ah, mimi nimeamka sielewi wala nini hapa. Nifanye mpango basi hata nipate kibuku hapo nikale zangu nani hapo. Njaa niuma kinyama ise.
Sina hela, nimeamka vibaya leo.
Mkubwa mbona kwa hivyo sasa una hela? Yaani angalia mimi jana nimelala na njaa sijakula chochote. So mchana so usiku.
Kubwa zima, kaza mtoto wa kiume.
Unasemaje? Wewe nitolee weupe wako. Wewe ndio umesababisha jana pale mimi sijakula, nimelala na njaa. Alafu saa hizi unaleta kimbelembele. Jiangalie usije ukaniharibia siku.
Aya, shika buku. Nenda kanunue supu hapo na chapati wewe.
Sasa imaliza kujiongelesha hapo, kuna vyombo vyako hivyo hapo vinakusubiria.
Wewe Njiti. Anipa buku eti.
Akikudai usitushirikishe kabisa.
Hebu nendaga bwana wewe. Yanakuhusu au? Wewe shika.
Njiti. Mimi nachukua ile buku, lazima msije mkasema ni mwasaliti au sio?
Mama.
Wewe unalia nini wewe?
Jamaa shangazi yake Finanga kanipiga.
Kaanza na kupiga pigaje sana kupigaje? Oya sikiliza, ujeusi steli wetu hata kama ndio yeye kazingua nini hivi vitu vingine dharau hivi. Obi mkubwa. Mama. Njoo haraka mwanao kashapekachuliwa huko.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko.
Umepigwa?
Ndio.
Kakupiga nani?
Mama, kuna mjomba wake shangazi yake sijui mkwe. Kaja juzi hapa na kisirani chake anakuja kunimalizia mimi hasira.
Kuda dadeki kikao.
Oya bi mkubwa, sikiliza hizi dharau hizi, ujue huyu dadangu kazingua juzi kati hapa kachukua hela yangu, lakini mtu mjinga mjinga kumpiga hizo dharau hizo. Tunafanyaje?
Asituletee zeshi hapa, tunamfuata huko huko hapa.
Twendeni.
Twendeni.
Chap chap kihuni chap chap kisela. Chap kiadiko chap ile kigangsta. Chap
Ngoja nichukue viatu bi mkubwa.
Chap kiadilize sia inakumbwela. Chap chap kinunda babake ile.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ilikuwa jana usiku. Baada ya mimi kufika nyumbani, nilimkuta mke wangu amelala. Nikajaribu kumwamsha ili andalie chochote nipate riziki. Lakini huwezi kuamini mjomba, mke wangu aliamka kwa sauti kubwa ambayo yani in short ilinichanganya, sikujua ni kwa nini. Na ilikuwa issue ndogo tu, something ya kuniambia kwamba mimi nimepika au sijapika mume wangu. Lakini alianza kupaza sauti, alianza kuongea. Unajua kuna muda mke wangu huwa anajisahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Kuna muda anasahau kwamba mimi ni mume wake. Mjomba, nikiwalisia ndoa nimeichoka. Mimi ni mengi sana nawapitia. Ukiachana na hilo swala ambalo yeye kila siku amekuwa akininyima mimi kama mume wake, kuna mengi sana ambayo mimi nayapitia na siwezi kukuambia. Mjomba, baada ya kuzungumza na mke wangu, mimi nilitaka kupumzika, lakini mke wangu akawa amenizuia, akaniambia kwamba mjomba amekuja na anahitaji kuzungumza na mimi. Siku sita Nilitoka chumbani kwangu na nikamfuata mjomba alipo. Na nia ilikuwa ni mazungumzo tu. Lakini huwezi kuamini mjomba. Yaani mimi nimefika pale hakuna mazungumzo ambayo yaliendelea. Matokeo yake niliumia na maumivu makali ambayo mimi nayapitia sasa hivi. Yote ni kwa sababu ya mke wangu. Mjomba hakutaka kuzungumza na mimi kabisa yani. Alianza kunipiga na kuniumiza. Mjomba, nimekuja kwako sio kwamba nahitaji ushauri wowote ule. Ila nataka nikujuze tu. Mimi ndoa yangu nimeichoka sana. Nimeichoka sana, sana. Ni ndoa ambayo haivumiliki kabisa yani. Umeona shingo yangu mjomba? Huyu ni mjomba wake ndo kanifanya hivi. Huyu ni mjomba wake ndo anifanya mimi mdoto natembea kama kilema. Ni masuala ambayo ni ngumu sana kuvumilika mjomba. Ni ngumu sana sana.
Mfinanga, kama umefikia huko wewe na mkeo, hapo hamjengi. Andika talaka hapo. Huu ni upuuzi kabisa huu. Andika talaka. Andika hivi: mimi Mfinanga Mabwede Mabwede, nikiwa na akili zangu timamu, nimemwacha mke wangu kwa talaka tatu.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nini washa? Masha ntia hasira mzee, ni washa hapo niende pale nikampiga kofi la nyuma. Lakini nikiwasha basi naweza kawa yale yale. Matokeo yake sijalipiza kisasi nadondoka mwenyewe. Kwanza mimi akifika bama mtoto kunishika mkono kubaba beki. Subiri. Kwa. Oya wewe, ndo nampiga dadangu nakuuliza. Wewe unampiga. Wewe mpuuzi. Fungua mlango. Oya, fungua mlango. Oya!
Afungua mlango atoke nje. Nina mnaye nining'inie leo, nimekusudia leo nining'inie kwenye misharubu yake hiyo. Anakuja kwenye ugeni, anaenda kutawala nyumba ya kwake. Sasa toka kama mwanaume kweli. Mimi ndo Ashura Kiuno, jeshi la mama na watoto. Sitafuti jeshi sehemu nyingine. Mimi na watoto wangu imetosha. Toka. Unaenda kuitawala nyumba kama yako.
Kuba babeki, fungua. Oe! Wewe umesikia wapi mke wako anapigwa alafu umekaa tu kiasalasala unakaa na misigara yako. Wewe mwendawazimu ajiangalie. Mimi kwa ile jukumu nisingeliweza, nikawasubiria timu kama hii sasa kwa mshakuja ndugu zangu. Hapa bul bul. Haya wewe. Nani unajiita mnyole unajikuta kamanda? Haya njoo sasa hapa makamanda tushafika hapa. Timu kama hii hapa tuone kama utaipiga.
Tena naomba unyamaze, umenielewa eh? Yaani mkeo babangu kampa hela aje kumpaka kichwa ududu akafanya biashara, wewe umeenda kuchukua ile hela umeenda kumpelekea mwanamke wako kule Kitawi Ndege.
Kitawi Ndege?
Kwa hiyo langu mimi ya biashara umepewa kampa mume wako kaenda kuonga. Kwa hiyo langu umeonga au sio? Baba Beki.
Yaani da, haiwezekani mama. Kikao.
Kikao cha nini nawe pang'ang'a? Mtu umechukuliwa mumeo. Hela zako za kaka yako unataka kugombana na ndugu yako kwa ajili ya kufuata mwanaume. Unachelewa, tuondoke.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Mjinga kapitia wapi huyo? Yaani nikimkamata.
Eh.
Asante Mungu. Leo ningekufa vibaya, lungu lile fagia angenipiga na wala kichwa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kwanza nikushukuru sana kwa msaada wako, maana nilipokueleza matatizo yangu ulikubali kuyabeba kama ndugu yangu wa damu. Nakushukuru sana kwa hilo. Na pia naomba nikusisitize kitu, asifahamu mtu yoyote anayevaa nikabu ni yupi na wewe halisia ni yupi. Tafadhali asifahamu mtu yoyote. Unaweza ukaenda.
Makombo, naomba nitunzie nguo zangu sehemu salama. Nikirudi nitakupigia simu nije kuzifuata.
Sawa, nimekuelewa.
We binti, kwa usalama wako naomba nipe hizo nguo. Wenda hujanisikia. Nipatie hizo nguo. Aondoka.
Studio.
Eti mtaachana tu. Roho wacha na hiyo kwio.
Asubuhi asubuhi anapiga miziki zetu tumelala. Mbona sauti ipo karibu kama karibu na nyumbani kwangu? Ah, sumbufu tu.
Nataka kukupa mama. Kumbuka riziki anapanga labana, nimepata kidogo nataka kukupa mama. Wapambe mtukome, ili penzi letu jipya mtuache. Wapambe mtuache, ili penzi letu jipya mtukome.
Papa Doko msalimie Bilkisi.
Mama zawadi, zawadi pokea. Oh baby.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000?
Eh.
Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura, huyo Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,